Angazie ni yapi ambayo yanajiri kwa sasa, na tunaungana na mwanahabari wetu Zomolo Wanje atupashe zaidi. Zomolo, kazi kwako.
Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo serikali ya kaunti ya Kilifi kupitia wizara ya afya ya eneo hili imeitaka ama imeweka mikakati kabambe ya kukabiliana na ugonjwa wa Corona endapo unatokea katika eneo hili.
We have already identified 5 places for every sub-county. St. Luke's will serve both Rabai and Kaloleni. Where we have come from, there is a private facility called Fred Msena. It's a very big, like a health center with big rooms. We can put in almost 20 beds there. We have talked to the community. We had a baraza today. They've agreed. And that one can serve Malindi, Magarini. Then for Kilifi North, we have identified Gede, where there are 2 wards there built by Kenya Ports Authority, and they are not yet in use, they are beds. So that one can serve Kilifi North. Then for Kilifi South, we have identified Mtwapa, where there is a building being put up for administration and hostels. It's almost ready, yet to be open. So we are going to put beds there and use it temporarily as an isolation ward to serve Kilifi South.
Tayari waziri wa afya katika kaunti hii Daktari Anisa Omar amesema kwamba ameweka nambari maalum za wananchi ili wapige endapo wanakumbana na janga hili.
We will have 3 hotlines. First of all, each hospital, the level 4, Malindi Hospital, Kilifi Hospital, Mariakani Hospital will have a hotline. And secondly, at the county level, we'll also have 2 hotlines.
Miongoni mwa mikakati ambayo ameweka ni kama vile kuhakikisha kwamba anatoa hamasa kwa mashule sambamba na maeneo mengine katika eneo hili.
The third thing that is very important is creating awareness, sensitizing wananchi. What is coronavirus? There is a lot of fear that has been instilled in people.
Kutoka hapa kaunti 003, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinamizi hili la ugonjwa wa Corona.